Kwa kweli baada ya kupata ushindi najisikia furaha sana.
Mshindi ni Yusuf Minza.
Leo tupo na mshindi wa BSS 2021. Bana, mambo vipi?
Safi, nashukuru sana.
Hongera kwanza kwa ushindi. Napenda kusikia neno mara baada ya kupata ushindi, unajisikiaje?
Kwa kweli baada ya kupata ushindi najisikia furaha sana, nafurahi sana, na napenda pia kuwaambia watu wote waliokuwa wananisapoti kwamba nashukuru sana, naomba wazidi kunisapoti kwa sababu ndo kwanza safari inaanza.
Kuna muda Madam Rita alisema kuwa ulisema hata usiposhinda milioni 20 sio kesi. Kwa nini ulisema hivyo?
Kwa sababu kuongea ukweli kabisa, sikufuata pesa BSS. Nilifuata nipate umaarufu, nilifuata nipate watu wapate kuona talenti yangu, kwa maana nilikuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta tu wapi nitaonekana. Kwa hiyo nashukuru baada ya kufika BSS imenisaidia sana. Nilikuwa nasubiria sana, yaani mimi nilitamani hata ifikie tu ile stage kwamba tu nione followers wanaongezeka. Nilikuwa na followers wachache, subscribers wachache, lakini namshukuru Mungu baada ya kuingia BSS mambo yangu yamezidi kwenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefikia malengo yangu nikafurahi sana. Kwa hiyo nikawa tunangoja tu finali, chochote kitakachotokea finali nikawa niko ready, kwa sababu hata kuingia finali pia it was a miracle.
Natamani kujua ni changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa ukikutana nayo kabla ya kuingia BSS na mpaka sasa umeingia BSS, unaamini ile changamoto hautaweza kukutana nayo tena?
Changamoto kubwa ambayo nilikuwa ni watu kuniamini. Wasanii wengi sana wanafanya hip hop, wasanii wengi sana wanaimba, kwa mpaka ifikie kigezo mtu akakuamini, lazima uwe umejitahidi sana kumthibitishia kwamba bwana naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana niaminike, na imani Mungu atanisaidia, wataniamini pia.
Hii zawadi ambayo umetangazwa au umeishinda, wewe kama kijana sasa hivi, tamani kujua unaenda kufanyia nini mzee wangu? Unajua kibunda kile.
Kwa kuwa sikutarajia, siwezi nikasema naenda kufanyia nini, ila kwa sababu iko mkononi naweza nikasema kwa kuwa mziki ndo umenipatia hiyo pesa, nitaulipa mziki. Yaani kama kwenye Biblia unamrudishia Bwana alivyokupa yeye kwa furaha. Kwa hiyo na mimi nahisi pesa kubwa itarudi kwenye mziki ili watu wazidi kunifahamu, wasione kwamba nitakuwa nimekaa kama gogo.
Tumeona baadhi ya wasanii wa BSS ambao walishiriki miaka ya nyuma, baadhi yao washindi walikuwa hawezi ku maintain ile status ambayo walikuwa nayo. Wewe umejipangaje kama mshindi mpya mimi?
Mimi na imani support ya watu tu itanisaidia sana kunivusha eneo moja kunipeleka eneo jingine. Naombeni sana mnisapoti, naombeni sana mnisaidie.
Mshindi ni Yusuf Minza. Anakuja. Anayezungumza sasa ni Juma Sharobaro kutoka Star Times. Twende kazi.
Habari za alfajiri. Ni mara yangu ya kwanza kusalimia kwa wakati huu wa alfajiri, na wakati huu nafikiri tumesha shuka kidogo, na mama yangu Shina ameshanisalimia, yuko katika nani asubuhi. Na kweli leo nampongeza sana mshindi ambaye ni Yusuf. Mwingi sana mgumu, na leo nafikiri tumetembelea mpaka sasa hivi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri leo anaweza kushuhudia event ya leo, na tutaendelea kusupport tasnia ya muziki, na pia tutafanya mengi ya kusaidia tasnia nyingine kama Tanzania. Okay, hongera sana Yusuf. Nafikiri wimbo wako na maneno mengi sielewi, lakini naweza kuelewa melody yako ambayo unaweza kuniwasha kabisa. Okay, shukrani sana, hongera sana. Aya, tunakuzawadia hiyo milioni 20 iwe kukusaidia kuwa Bongo Star kubwa.
Naomba nichukue nafasi hii na rasmi nafunga mashindano. Hii ndio Bongo Star Search msimu wa 11.
Piga kelele kwa mama Yusuf. Mama, mama huyo. Mama, mama huyo. Mama huyo. Piga kelele kwa mama. Mungu atakusaidia mama. Wadau wa muziki, nyinyi ndio wadau, nyinyi ndio mashabiki, nyinyi ndio mmemfikisha Yusuf hapa na washiriki wengine wote ambao wamefika mpaka fainali na ambao hawajafanikiwa kufika fainali. Cha msingi kuanzia Yusuf na wenzie wote wameishi kama familia, tunaomba muwashike mkono, muwasapoti. Kazi ndio kwanza imeanza, au sio? Piga kelele kwa BSS.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Over in my direction. So thankful for that. It's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven.